Nimeambiwa kuwa tayari kanda ya Mashariki inaendelea kuchukua hatua ya kuboresha uwanja huu ili uwe uwanja wa kimataifa wa maonesho ya Nane Nane. Itasaidia sana kwa sababu kwa uzoefu niliouona mlionao na kwa muda mlioutumia wa kujiandaa, mmeiva na hivyo mna uwezo wa kuonesha na kuendesha maonesho ya kimataifa hapa Morogoro. Nitoe rai kwamba swala la uendelezaji wa uwanja huu lipewe kipaumbele cha pekee ili uwekezaji huu uweze kuongeza tija katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hivyo ni jukumu letu sote kama wizara za kisekta, sekretarieti za mikoa ya kanda ya Mashariki, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi za serikali na zisizo za serikali na wadau wa maendeleo kuchukua hatua za makusudi kuendelea kuimarisha uwanja huu. Ndugu wananchi na ndugu zangu mnaonisikiliza, ili kuboresha maonesho haya sambamba na teknolojia tulizonazo kuwafikia walengwa, natoa wito kwa wadau wote kuchukua hatua zifuatazo. Mosi, kutambua ubunifu na teknolojia mpya zinazoonyeshwa katika maonesho ya Nane Nane ili kuweza kuzikuza na kuzisambaza kwa walengwa wakiwemo wakulima, wafugaji na wavuvi. Tamaa ya serikali ni kuona kwamba haya mnayoyaonesha katika hali ya nadharia, haya yote mnayoyafanya kwa nia ya maonesho yaende kwa wanaotumia ili yaweze kuwa na tija. Tukiishia kuonyesha tu hapa bila kuwapelekea wakulima, bila kuwapelekea wafugaji, bila kuwapelekea wavuvi teknolojia, tunafanya kazi ya bure. Tumeshaoneshana vya kutosha toka tupate uhuru, tunaoneshana tu, lakini ifike hatua sasa tupeleke hizi teknolojia kwa walengwa ili zitumike kuongeza tija. Lakini la pili, kuhakikisha maelekezo na maagizo ya viongozi mbalimbali waliotembelea maonesho haya yanawafikia wahusika na kutoa taarifa za utekelezaji wake. Baada ya maonesho, maelekezo yaende kwa wahusika, lakini pia mrejesho urudi kwa level zile zile, kwa level za halmashauri zetu, mamlaka za serikali za mitaa, kwa level za wilaya, kwa level za mikoa na kwa level ya taifa, ili tunapoandaa maonesho mengine tujue kwamba uwekezaji tuliowekeza wa maonesho yaliyopita umesaidia nini kule mawandani. Lakini tatu, maonesho ya Nane Nane yawe ni kitovu cha teknolojia mpya, Innovation Hub, kwa kuhakikisha kuwa wadau wote wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi wanashiriki maonesho haya ili kuonesha na kujifunza teknolojia zote zinazotoa majawabu ya changamoto za sekta hizo. Nne, maonesho ya Nane Nane yatumike kutangaza fursa ya uwekezaji zilizopo katika sekta za kilimo, mifugo na uvuvi ili kuvutia wawekezaji wengi wa ndani na wa nje. Tano, waoneshaji wanatakiwa kuhakikisha kuwa takwimu na taarifa sahihi zenye ulinganifu kuhusu teknolojia na bidhaa zinazoonyeshwa zinakuwepo ili ziweze kuwasaidia walengwa kufanya maamuzi sahihi. Na sita, kila ngazi kwa maana ya kanda, mikoa, halmashauri na wadau wengine ifanye tathmini kwa kuangalia mambo mbalimbali ikiwemo hali ya ushiriki na uhalisia wa teknolojia zinazoonyeshwa kama zinatumika katika maonesho wanayotoka. Nimepitia na nimeona teknolojia nyingi zinaoneshwa na nimekuwa nikiwa mgeni mara nyingi katika maonesho haya, lakini aghalabu kuona teknolojia, maendeleo na bunifu zikipelekwa kwenye kule kunakopaswa kutumika, kwa maana kwa wananchi, kwa wakulima, wafugaji na wavuvi.